Yaani sasa wewe utajijua mwenyewe, utavuruga kama utajivuruga wewe mwenyewe. Lakini hii ndo time kwa washikaji zetu ambao wanaisikiliza radio wafahamu ni nani ambaye tuko naye pia ndani ya studio zetu. Tupo na mshikaji ambaye sasa hivi kibongobongo, maana unajua kila nabii na zama zake. Kibongobongo sasa hivi ukimzungumzia Kiredio, kila mtu anakuwa anaelewa kwamba bana, kuna chata fulani hivi mjini hapa lipo linapambania kombe, anaitwa Kiredio, anafanya maprank, anafanya mitikasi zake na vitu vingine kama hivyo. Lakini moja kati ya vitu ambavyo vimepelekea kwa haraka sana tukamtafuta ni ile issue ambayo imetokea jana.
Umecheka mwenyewe.
Pale alipochukua gari ndinga nini na wanaye, alafu nilikuwa naiangalia build up ya hili tukio, lilikuwa lina kama siku, yani niki count saa na masaa 23 tangu alipoposti picha ya kwanza akiwa yadi na gari mpya ambayo haijawekwa kitu chochote, kwa maana alikuwa ameenda kuichukua kama zawadi ampelekee mpenzi wa aliyempa hiyo shughuli.
Mm. Mm. Bwana bwana. Mm?
Tukaja tukagundua kwamba ambaye alipelekewa hii gari ni dada ambaye amewahi kufanya hizi stanti na Kiredio, nadhani ni TikTok kama niko sawa, na ilienda sana.
Mm.
Kwa hiyo ni kama kulikuwa kuna kakitu hivi jamaa aliona akaona wewe utumike pia kama sehemu ya surprise. Kwa kilichotokea, nataka kwanza nijue wewe ulikutana vipi na Irene mpaka mkafanya kile kitu. Yaani kabla hatujazungumza chochote, wewe ulikutana naye vipi yule dada?
Mi Irene nimekutana naye Mlimani City. Mimi video zangu nyingi sana nazifanyia Mlimani City. Kwa hiyo Irene nilikutana naye Mlimani City kama nakutana na watu wengine, tukafanya challenge nyingine. Mimi nikikutana na mtu kuna challenge nyingi. Sometimes sio challenge za mapenzi tu, unaweza kumpigia mtu ukamwambia, hebu mpigie mama yako mwambie umepata mimba, tusikie mama yako atareact vipi.
Atareact vipi?
Ehe. Kwa hiyo Irene nilikutana naye nikamwambia mpigie mama yako, mwambie kwamba umepata mchumba wa Kiislamu. Unataka ubadilishe dini, atasemaje?
Ndio.
Akasema mamangu mtata, tumpigie baba. Kwa hiyo ndo akampigia baba yake. Kwa hiyo content yangu ya kwanza mimi na Irene ilikuwa ni yeye anampigia baba yake, anamwambia kwamba nimepata mchumba wa Kiislamu na nini hivyo. Kwa hiyo sasa na hisi sasa ile clip sababu ilienda, mpenzi wake yeye aliona kile nilichokifanya na anaonaga video zangu nyingi takuwa.
Ndio.
Kwa hiyo ndo akaja na ile idea kwamba bana inabidi tufanye hichi kitu.
Ndio.
Mimi nikakipokea. Nikasema hii nzuri.
Ilikuwa lini wakati unapokea simu ya mwana akiwa anakuambia kwamba inabidi tufanye hii bwana, oa mchuchu ana graduate, kwa hiyo inabidi tuue surprise? Ni lini ulipokea simu yake?
Mwana amenicheki, yani nahisi nilipofanya clip na Irene kama wiki kama baada ya siku 4 hivi. Mwana akanicheki. Kwa hivyo nicheki niliposti status kabisa kipindi kile kile, muda umeshaenda ngaposti status, watu wakanifuata status, oh Kiredio mtafute huyo binti bwana umwambie sijui akija kukosa hilo gari utalaaniwa na nini.
Ndio.
Kwa nilikuwa posting status. Lakini pia nilikuwa sijui kama mwana yuko serious.
Kweli?
Graduation ilivyokaribia mwana akanicheki tena.
Okay.
Nikaona kumbe issue ni serious zaidi. Hebu ngoja tuendelee, ngoja tuishi nayo. Tumeishi nayo.
Kwa hiyo uliposti na watu wakawa wanajua na watu wakaona kabisa kwamba kuna siku utampelekea zawadi yule binti.
Watu wangu wachache. Sikuipeleka Instagram, kwa watu wangu wachache wa WhatsApp waliona.
Ambayo yeye hakuwa na namba yako.
Yeye bado alikuwa na namba yangu.
Hakuwa nayo.
Hakuwa nayo.
Okay.
Mimi wakati nimefanya clip ya kwanza, of course nikutana na watu hivi sometimes, mtu anafanya anambia bana mimi nitakutag bwana utapata followers, unajua zile.
Sawa. Ndio.
Kwa hiyo nilipaka tu account yake ya Instagram ambayo nilikuwa naifahamu. Kwa hiyo ukiangalia clip ya nyuma ile nilimtag, na hata jana nimemtag pia. Akasema kama amekosa gari, akose na watu.
Apate followers.
Sasa wewe ikawaje? I say rafiki yangu, ikawaje ukaenda zako yadu ukapiga na mapicha na maua umeyashika bila ku I say.
Huyu moto wake wa gesi.
Yani mbona kama ile surprise ilikuwa surprise yani nzito sana. Kwa nini hata kufikiria hata kumwandaa yani ile wewe ulitegemea nini?
Anyway, okay, ngoja nikwambie sasa kitu hapo. Mimi unaona ile zile picha, yani mimi ilibidi jana ile clip wakati naipost, ilibidi iwe yenyewe bila kuandaa watu wala nini.
Mm.
Kwa hiyo mimi tu niongee tu ukweli na jamaa alionilipa. Zile mwanzoni nilipokuwa na post post ni at least kwanza kumshtua mtu huko. Kwamba hata ningekuwa simjui kwamba wewe mtu wewe kuna kitu kinakuja.
Ndio.
Lakini pia hata ukiangalia comments za watu, watu walikuwa wanajua kabisa, watu walikuwa kwenye comment, wewe umeshaharibu maana before, yani before jana, juzi nilikuwa nimeshaanza kupost.
Mm. Mm.
Watu, wewe ushaharibu huku utakiwa kupost, umeshamsanua.
Mm.
Kwa hiyo mtu anashindwa hata una mabwana watatu unashindwa kujua mwenye hela ni yupi. Kwa mimi nikajua bali mimi nisharahisisha kodi. Kwa mimi sikutegemea, na niongee tu ukweli. Kama ningejua kwamba angekuja kukosea, hata ningemshtua tu. Kwamba anaweza kukosea, ningemshtua.
Ndio.
Mimi pale mwenyewe mwisho nimechoka.
Ndio.
Yaani Sasa hiki kitu na hiki kitu ile.
Beni, jamani Beni.
Yeah, yani mimi mwenyewe sikutegemea. Niona hapa nahisi nitakuona. Ukifika hapa niambie.
Kuna nini?
Amna, wewe ukifika hapo utajua.
Yaani unajua huko ni juani, alafu makeup yangu itachuja jamani.
Na surprise. Jamani leo
Njoo njoo huko Beni.
sasa sikia na surprise yako jamani, leo ni siku yako. Surprise ni yoyote.
Ndio, niletee hiyo surprise huko ndani. Maana ni kuna jua guys.
Ni basi ni sawa, nisaidie basi mimi. Wewe nisaidie, yani dakika moja tu, yani dakika moja nakupa kitu chako afu mimi naondoka.
Haya basi sawa, nafika hapo sasa hivi.
Na hapo.
Haya.
Nakuja. Mwenyewe naogopa. Hii keki mimi naifungua. Tuifungue ionekane vizuri. Mambo wazima eh? Kabisa.
Tulia tulia, acha kufanya.
Haya jamani, tushachukua documents zote kutoka dunia, tunaipeleka gari Mlimani City kwenye graduation ya UDSM. Gari hii hapa imeshapambwa. Jamani nyie. Tunampelekea mtu gari, tukitoka tuna request. Mambo mzima. La wewe.
Nzuri.
Surprise. Na surprise yako hapa.
Hapana.
Okay, njoo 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 kwanza, njoo kwanza, njoo kwanza. Kuna hua hapa. Hii ni ua wako. Unaweza kulibeba? Jamani, huyu mdada jeukia jeukia jeukia. Huyu dada ashafanya naye clip, boyfriend wake akaiona, akaniambia nimfanyie kitu kama mnamkumbuka. Sasa ngoja, leo kuna vitu vyako hapa.
Hapa kuna keki.
Kuna keki ya graduation. Hii hapa keki yako ya graduation. Alafu hii gari unapoiona hapa hatujaweka vitu hapa. Kama unavyoona hivi vitu ni vya kwako hapa.
Hebu kama unaona ile clip kwa mtu ambaye
Wewe. Shikia hiyo keki.
Kwa mtu ambaye
hakuwa
Tumaliza naye bana, nimeambiwa
hakupata
nimeipata
nikuletee gari.
nafasi unayo Kwa mtu ambaye
hapo karibu.
Hii hapa ni gari yako.
Nimeipata hapo karibu.
hajapata nafasi ya kuisikia au kuitazama.
Msikie KIREDIO alipokuwa anamuuliza Bi Irene hapa, nani kampa zawadi ya gari?
Sasa njoo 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 njoo.
Nifanyie challenge
Mimi challenge. Mimi nimeamua kukuletea hii gari. Haki ya Mungu. Haki ya Mungu. Gari ni ya kwako. Yaani jamani, huyu hapa anaitwa Irene. Nishafanya naye challenge nikapewa hii kazi. Sasa gari ndio hii hapa. Boyfriend wako huyu ameniambia nikukabidhi, lakini tu anataka
No.
ukimtaja jina basi sogea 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 katikati kabisa hapa. Sogea kwa hapa hivi. Mtaje jina tumalize. Gari ni ya kwako hii bana, zawadi zote hizi ni za kwako. Boyfriend wako.
Hapana.
Niambie wewe, niambie tu. Bana, gari imefika na mwenyewe ndo huyu hapa. Boyfriend wako ambaye amekupa hii gari.
Hapo Momori, unaona jambo limeisha.
Anaitwa nani? Hii clip siwezi kuikata.
Boyfriend kanipa hii gari.
Na zawadi zako zote.
Mwanaume.
Mwanaume wako, boyfriend wako.
Boyfriend wangu.
Anaitwa nani?
Okay, subiri. It's private. I cannot say it here.
No. Hii sasa hii gari, yani gari unaletea private. Yaani anataka yani unaweza jua pete iko kawaida, wewe waambie mtu anaitwa nani. Ukimtajia tu nakupa gari yako tunaondoka.
Okay, switch off the camera kwanza.
Bwana, hapa sasa siwezi kukata. Yaani clip hiyo clip naitaka one take.
No,
Yaani nitaonekana kabisa kuna kitu nimekifanya. Wewe boyfriend wako mjui mwenye hela. Unasema una boyfriend wengi basi. Yule mwenye hela. Tunakubebea, tunakubebea. Tuondoke, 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 tuondoke. Ting ting ting. Tomi basi jana boyfriend wako jamani.
Eti dadangu.
Jamani watu wanachukua magari huku jamani kwenye graduation zao. Anaitwa nani?
Wait, wait, just give me a second.
Wewe usimpigie mtu bwana. Wewe yani bwana jamani kweli unaweza yani bwana kama kunaanza kuwa na mashaka hapo.
Tufanye jambo lio jepesi. Sawa. Yaani ni kitendo tu cha kutaja jina.
Yani boyfriend wako.
Basi, yaani ukitaja jina tu, si tushakabidhiwa kila kitu, yani kila kitu.
Nakupa gari. Yaani ni ngumu kiasi hicho, ndio kwangu kiasi hicho kweli.
Document kila kitu.
Okay, Benny.
Beni.
Beni.
Bwana Beni.
Ngoja kwa. Karibu njoo, ili gari yako, ili gari yako, weka hapa kwanza.
Akamtaja Beni hapo.
Mwili wa Beni. Beni kahusika. Beni kajipenda.
Ngoja, ngoja, ngoja. Oya kaka.
KIREDIO.
Hivi ndugu yangu wewe una jina lako lingine ni Beni?
Kata kwanza mara moja. Kirudio.
Kaka.
Sasa namuuliza.
Wait, wait, wait. No.
Sasa
Makeup inaanguka.
Alikuwa anapepewa vizuri.
Alikuwa na
Tulimpa huduma hiyo. Mwenzangu alishikia.
Anaondoka sasa. Kwa nini sasa?
Kwa nini unaondoka?
Dadangu. Dada.
Basi upo ongea naye.
No.
Huyu unamjua?
Fear.
Mama anapiga.
Anapiga. Pokea, pokea, pokea.
No, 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 please, please, usipokee, usipokee.
Pokea.
Sasa ai Mungu wangu.
Sasa kiredio tunafanikishaje?
Kwa hiyo sasa
Is that serious?
Tuishie hapo maana kuna neno moja sikuweza humo.
Au edit.
Kuna moja nilisahau, nilisikia baadaye.
Ah.
Mimi mwenyewe kulisikia baadaye.
Kuna mengine.
Kuna moja nilikuja kulisahau.
Kuna moja ulilisahau ukaja ukalisikia baadaye.
Actually natamani kujua baada alivyosema Beni, wewe uliipokeaje inside? Kwa sababu nje ulikuwa unaonekana kabisa kusema Beni, you're like what?
Mwanangu mwenyewe alishtuka. Na mimi sasa kupiga simu, huwezi jua labda watu na majina ya utani. Kwa sababu amezoea kuitana.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo inabidi sasa ni confirm. Au una jina lingine unaitwa Beni.
Okay.
Sasa na yeye pia reaction yake sasa ikaanza kuonyesha kwamba basi huyu sio huyu, kwa sababu alivyosikia tu sauti alishtuka tu mwenyewe.
Sio Beni.
Basi keka Mungu.
Okay. Na huyu mshikaji, kwa sababu mwanamke kwanza connection inavyoonekana ni kwamba mwanamke mara kwanza ufanya naye challenge uliongelea masuala ya Kiislamu. Kwa hiyo je, huyu mshikaji ambaye ametuma hii gari ni Muislamu? Yaani jina yake ya Kiislamu?
Hapana. Jina lake sio la Kiislamu.
Okay. Havilingani kabisa.
Jina lake sio la mimi ile ya kwanza ilikuwa ni challenge kwamba wewe umwambie tu mzazi wako umepata mchumba wa Kiislamu. Kwa mpenzi, yani si mpenzi wake sio wa Kiislamu.
Na isingekuwa na shida kwa sababu yeye mwenyewe alivyoona alicheka na maana.
Okay.
Kwa hiyo ile issue ya kwanza ilikuwa ni clip ambayo tulitengeneza tu.
Okay.
Kwa hiyo mpenzi wake ni sijui sasa siwezi kujua maana majina kuna Kristo wa Sabato sijui nani majina watu wanashare. Kwa hiyo sijajua jamaa atakuwa ni dini gani, lakini yule ukisikiza clip ya kwanza dada hata alivyokuwa anaongea na baba yake, yeye ni Msabato.
Okay.
Kwa hiyo sasa sijajua anao date nao sasa sijui ni wangapi.
Okay. Reaction ilikuwaje? Yaani baada ya kuzima kamera, najua kuna kitu kilitokea hapo.
Reaction baada ya kuzima kamera kiukweli sisi tuli of course palikuwa pana watu wengi. Kwa tulimtafuta na nini, tukampa nili, tukampa keki, tukampa maua, tukamwambia jamaa unaweza kuongea naye. Sasa yani akawa hataki hata kuongea na sisi sana. Sasa mimi nitaongea naye tu. Sasa gari sisi inabidi tulirudishe tu kwa sababu ndo kazi yetu. Hivi vingine tunaweza tukakupa.
Ndio.
Akasema sawa ataongea naye. Kwa hiyo mimi labda baadaye kuombeombea tena, labda baadaye nje nimpigie mshikaji. Nimwambie wewe vipi imekuaje? Anihadisie. Sisi tutakuwa ni wana tu.
Ni kweli.
Ananiambia mwanangu ilikuwa hivi na hivi na hivi na hivi, nisikilize.
Kweli. Kweli.
Lakini mapenzi haya, isipokuja
Kwenye hizi challenge ambazo unazifanya, haijawahi kukuletea shida kwa namna yoyote ile?
ndio.
Kwa sababu kuna moja uliifanyaga ya Marekani nadhani. Mume yuko Marekani, alafu mke yuko Tanzania. Ukajaribu kumwambia ni mtaa boyfriend wako, sijui mchumba wako, akasema huyu ni mume wangu, sijui na nini. Natamani kujua kwenye hizi challenge unazofanya hakuna yoyote ambayo iliwahi kukuletea shida?
Challenge hazijai kuniletea shida ile kabisa direct. Lakini kuna indirect fulani zina shida zinanifuata lakini bado hazijanikuta kabisa. Kwa mfano unaweza kukuta nakutana na mtu namwambia nakwambia wewe tumpigie boyfriend wako. Unanipa namba za boyfriend wako. Boyfriend wako anashindwa kukutaja. Baadaye mimi sina post clip kwa sababu tumeonekana mimi na wewe. Sasa naangalia wewe ulionekana.
Ndio. Ndio.
Sasa unakuta baadaye jamaa anakuja kunitafuta kwa namna yoyote ile sababu clip zishaenda mjini.
Ndio.
Oya, futa hiyo clip. Hizo ndio changamoto ambazo napata. Mimi na kazi. Kwa natishiwa maisha sometimes.
Oh.
Mwanangu wewe ipo wewe ngoja tutakutana. Mimi nimeiweka moyoni hiyo. Kwa hiyo siku yoyote naweza nikaa popote. Nikashangaza nimeshushiwa chupa sijui ni kwa nini. Lakini kuna watu ambao washaniwekea vinyongo kwa sababu niseme tu ukweli.
Ndio.
Mimi mara nyingi huwaga na deal na yule anayeonekana pale. Kwa mfano tumeshafanya clip, kiniambia niifute, wewe unaweza kwenda kunishtaki. Kama mimi sitaki kuonekana pale, nimwambia ifute amekataa. Lakini yani sauti yako tu mimi haiwezi kunifanya nikafuta clip. Umeona? Kwa sababu yani ningekuwa nasema kwamba nafuta kila clip ambayo naipost kwenye page yangu, pangekuwa pana post chache sana. Kwa sababu ni clip nyingi zinatokeaga baadaye unakuja kuambiwa ishushe ishushe. Mimi nakaza kichwa.
Okay.
Mtu ambaye nishushe kwa sababu kuna clip ambazo nimezishusha kwenye page yangu. Yaani mnaweza labda mkaa labda hamkuziona na lakini clip nimeshashusha content zaidi ya 8.
Okay.
Mtu ananiambia nishushe, saa ameonekana utafanyaje? Akienda kukushtaki na sura yake iko pale.
Kweli. Kweli.
Kwa hiyo kuna clip nazishusha, nyingine nakaza mwenyewe na natishiwa maisha.
Na wengi ambao wanakwambia shusha na unashusha, wao wanakuwa wanajiegemeza katika nini? Fact yao inakuwa ni nini?
Kwa mfano kuna clip moja nilishusha furo iliniuma sana. Ilikuwa ndo content yangu ya kwanza ambayo msichana anampigia mzazi wake anamwambia kwamba nimepata mimba.
Okay.
Mzazi wake ile content ilikuwa ni nzuri sana. Maana ilikuwa content ya kwanza watu wanaisikia.
Ndio. Ndio.
Alafu reaction pia mzazi ilikuwa ni nzuri sana.
Ndio.
Kwa hiyo ni content ambayo nahisi kwenye kama masaa 8 hivi ilikuwa na watazamaji kama 200,000.
Wow.
Kwa hiyo sasa mimi pia content ikiwa na engagement kubwa waga mimi kwangu mimi kama influencer ni vizuri. Sasa pia nikapata reels nyingi, kwa nakuwa nafurahia ile content.
Ndio.
Baadaye akaja akanitafuta. Oya, wazazi wangu wameona.
Aha.
Kwa hiyo imekuwaje? Yaani baba ndo hataki kuelewa. Anakutumia screenshot za baba yake. Ah, ni sura yake imeonekana pale, utafanyaje?
Yeah, kweli.
Inabidi tu ishushe, utafanyaje?
Lakini mzazi aliyepigiwa simu alipokea vizuri.
Ah, sasa mzazi mara ya kwanza mzazi baada ya kuja kuambia ni utani. Utani gani sijui na nini, ikaishia pale. Sasa baada ya video kuja kwenda tena mjini. Mzazi anamuona mtoto wake. Alafu unajua pia kwenye familia zetu hizi, wewe ni mzazi, unatafuta sana wazazi wenzako, ndugu ndugu.
Yeah.
Anatuharibia ukoo, mtoto hana adabu we.
Mtoto uko mtandaoni kwa anatembea, kila mtu ananitumia video. Kwa hiyo mzazi mwenyewe anaanza kujisikia vibaya. Na mimi amtafute mwanae, tafuta namna huyo kijana ashushe hiyo video.
Ndio.
Sasa pale ni mtu ameonekana, unafanyaje?
Ndio.
Mimi nashushaga video zangu zinaniuma, lakini hivyo tunapambana.
Ndo changamoto za kazi. Ndo changamoto za kazi mwanangu.
Okay.
Sasa nimeangalia, unajua wewe una vitu vya ziada. Kuna time pia unasimama kwenye jukwaa, unaburudisha watu.
Yeah. Ndio.
Kubalance ya majukwaa kuna hitaji nini? Kwa sababu kuna watu mimi ninawajua wanaweza wakafanya prank lakini stejini hamna kitu kabisa.
Okay.
Hamna kitu kabisa.
Okay.
Na kuna wengine wanaweza wakasimama kwenye majukwaa lakini ukiwaweka katika prank kama zile hakuna kitu kabisa.
Sawa sawa.
Unawezaje ku maintain hiyo?
Mimi nimeanza jukwaani. Yaani mimi nimeanza kuwa mimi ni stand up comedian. Na nimeanza kuperform Cheka Tu, na of course bado niko Cheka Tu, lakini sija perform kwa muda mrefu. Kwa hiyo nilijaribu kutengeneza ndio maana najiita kipenzi cha wanachuo. Nimejaribu kutengeneza content nyingi za wanafunzi wa vyuo vikuu. Kwa mashabiki zangu asilimia, nasema hata asilimia 80 ni wanafunzi wa vyuo vikuu. Kwa hiyo hata mimi ukiangalia content zangu za nyuma nilikuwa nazunguka vyuo tofauti tofauti. Vyuo vilivyofungwa mwezi wa 7, nikaa sasa nimekaa sasa vyuo vimefungwa, napata wapi content?
Ndio.
Nikaja na hizi pranks za kupiga simu. Hii prank kupiga simu ilikuwa ni plan B ya kwamba sasa vyuo vimefungwa.
Ndio. Ndio.
Vyuo vinajua kufunguliwa mwezi wa 11. Kwa hiyo mwezi wa 7, wa 8, wa 9, wa 10, wa 11, miezi mitano nikae kimya. Mbona nitapotea? Nikaja na plan B.
Ndio.
Plan B imenipeleka vizuri zaidi. Kwa hiyo kwa mfano kama sasa hivi nime pause kidogo jukwaani. Ni mwezi wa 11 nina show yangu mimi peke yangu. Audience watakuwa ni wanafunzi wa vyuo vikuu. Kwa hiyo nategemea kurudi kwenye stage mwezi wa 11. Kwa hiyo huko nimeshajiweka vizuri, sasa hivi narudi sasa kwenye stage. Nikiweza sasa kufanya kwenye stage vizuri, itakuwa ni rahisi kutengeneza.
Alafu mimi nashangaa kwa nini linapotokea swala la mikopo na nini watu kama nyie huwa siwaoni, na waona mpaka manager wasanii wanaenda wanachukua hela, ila upande wenu nyinyi ni kama mpo nyuma sana, kana kwamba si wasanii, kana kwamba si waburudishaji. Ni nini shida?
Sijajua ni nini shida iko nyuma, lakini sanaa ya comedy, kwa sababu mimi naweza kusema niko kwenye pia ni comedian, ni content creator, ni comedian.
Sawa. Sawa.
Sanaa ya comedy haijapewa heshima kivile. At least sasa hivi tunakuja kuja unaona kina Mr. Mwanya, mtu unaona anasign deal la milioni 1 kwa mwezi. Ndio sasa hivi zimeanza kutoka. Lakini zamani yani hata tulivyokuwa tunaanza wenyewe, sisi wenyewe tumekaa tushakaga kikao kabisa hivyo kina Mwanya, kina nani, kina Eliudi, wewe bwana, ukipewa deal la 300,000 hiyo hela ni usipokee. Hiyo hela ni ndogo. Kwa hiyo tunawakazia watu wakiwa wamekaza, wanaanza kutoa hela za maana.
Ndio.
Kwa hiyo sasa hivi at least tunaanza ku grow.
Ndio.
Lakini nyuma hapo tuseme hata mwaka mmoja uliopita bado comedy ilikuwa inaonekana kitu cha ajabu. Kwa mfano ukimfuata sponsor aweke hela kwenye show yako ya comedy, comedy inaonekana ni kama ujinga ujinga fulani hivi.
Ndio.
Kwa mtu anaona, yani bidhaa yangu nikaweka kwenye vichekesho. Sijui yani bidhaa yangu hii nzuri nikaweka kwenye vichekesho vituko vituko. Anaona kama anachukulia hivyo.
Ndio anachukua.
Kwa hiyo anaona kama anaishusha thamani. Kwa hiyo sasa hivi sisi hapa tunajaribu kufanya comedy kwa namna tofauti ambayo bana sio vituko vituko, sio vichekesho. Hapa unaweza ukaangalia mimi nimepost clip ina masaa 20 imeangaliwa na watu 300,000. Kumbe ukinipa kazi yako mimi hapa hawa watu 300,000 wewe ndio unaowahitaji.
Ndio.
Sio kama ni vichekesho vichekesho na vituko. Kwa hiyo sanaa ya comedy kiukweli sasa hivi ndo tunaanza kuipambania, inaanza kupata heshima. Labda tunaanza tusifikishe mahali ambako tunatakiwa, lakini wakaja kufaidi wenyewe wanaokuja mbele.
Nice. Na haya mnafanya mna plani siku moja ziwe ni filamu, kwa sababu kina Mr Bean, Charlie Chaplin na watu wengi, hata kina Joti wakati wanaanza walianzia huko, lakini tumefunguliwa majukwaa kupitia majukwaa mengi ya kidigitali.
Ndio. Ndio.
Sijui kama tuna plan ya kufanya ile yenyewe kabisa basic, kwamba tuna filamu zetu hizi hapa kiredio na fulani, tunaondoka kama Mkojani na
Na Samofi yule.
Mkojani na mwanae Tin White.
Team White ndio.
Wamekuwa wakifanya sana hivyo vitu. Nyinyi mna plan hizo?
Plan zipo, sema waga tu ni process. Kwa sababu siwezi nikasema sasa hivi pap natoa movie. Hao watu wangu nishaanza kuwa drive kidogo, naanza kumjua kiredio kiredio kiredio.
Mungu akinisaidia nikaweza kusimama pa at least hata kwa miaka 2 vizuri. Nikitoa movie kuna watu milioni 1 wako nyuma yangu, nawaambia jamani nendeni mkaangalie, na wakaja kuangalia. Kwa hiyo ni process tu. Mimi hata nakumbuka mwanzo walikuwa wananiambia fungua sijui YouTube channel, weka video zako kwenye YouTube. Naambia sasa nitamua, yani nani anaenda kuangalia? Au mimi naweza kuwafikia watu wangapi niwaambie waende YouTube? Ngoja kwanza niwatengeneze hawa watu huku Instagram. Baadaye naweza nikaja nikamwambia jamani hii video nzima mtaipata YouTube. Na sasa hivi at least mimi nimefungua YouTube juzi juzi na na kama mwezi mmoja tu. Sasa hivi ndo kuna numbers mpaka watu wanasema hii account yako watu wamekushare, na mimi hamna mtu amenishare. Nimepata watu wengi, nimeweza kuhamisha kwamba njoeni YouTube. Kwa hiyo watu ambao tunawatengeneza baada ya miaka 2 ndio rahisi kuambia jamani movie yangu hii hapa.
Na ni kweli kwamba YouTube kule mnatengeneza hela kama wasanii? Maana nilimwona kuna mwenzio rafiki yako alisema kwamba ni sasa hivi ukiangalia namba zangu Diamond akasome tunapiga mabilioni ya hela.
Ndio.
Sina maana kwamba wewe umefikia hapo, sina maana, ila nasema ni ukweli, namba zinawaruhusu nyinyi kutengeneza hiyo pesa.
Ndio. Ndio. Namba hazidanganyi. Mimi nimuongelee. Najua mshikaji wangu yule muongelee namfahamu. Ni Clam. Clam Vevo.
Yeah, of course, yeah, of course, yeah.
Okay, sawa. Clam Vevo anatengeneza hela kiukweli kwa sababu ya namba zake. Na YouTube inalipa watching hours. Kwa mfano Diamond akatoa nyimbo leo. Ikafikisha views milioni 1. Nyimbo yake ya dakika 2. Clam akatoa movie yake ile ya dakika 9. Akafikisha na views milioni 1. Clam anapata hela nyingi kuliko Diamond kwa sababu yeye yani pale watching hours ni nyingi, wanaangalia wana calculate masaa.
Masaa.
Kwa hiyo dakika zake ni nyingi. Kwa hiyo kiukweli kwa sasa hivi kwenye sanaa yetu Clam anapiga hela. Clam anapiga hela, ndio maana sasa hivi pia comedians wengi wanakimbilia YouTube na nini, lakini YouTube pia kule kuna watu wao, Instagram kuna watu wao, TikTok kuna watu wao. Kwa hiyo kwenye upande wa YouTube Clam anapiga hela. Clam anapiga hela kuliko wasanii. Anaweza sio anapiga hela kuliko Diamond, kwa sababu Diamond ana numbers kubwa sana.
Ndio.
Lakini Clam anapiga hela kuliko wasanii wengi wa muziki ambao unawajua ni mastar.
Okay.
Na
Na kwenye upande wa comedy ni wengi amewapita.
Clam ni wa kwanza kwa sababu nahisi mimi ni shabiki wake.
Oh.
Tangu mwaka jana mwezi wa 10 na mwezi wa 10 mwaka jana. Zinatokaga zile list za kila mwezi comedians walioongoza kutazamwa YouTube. Kuanzia mwaka jana mpaka hivi ninavyoongea, yeye ndo anaongozaga wa kwanza wa kwanza wa kwanza wa kwanza. Sasa kuna nani comedian mwingine nani yuko juu yake kama yeye anapata viewers wengi.
Yeah.
Kwa kwenye upande wa comedians Clam Vevo anapiga hela. Naonaga tu wenyewe wanampona na nini, lakini mimi na appreciate kwa sababu pia ukimwangalia mwenzako anafanya vizuri afu uka appreciate inakusukuma pia na wewe kwamba oya huyo amepita wapi amepita wapi na mimi nipite kuliko ku hate.
Okay.
Nice. True that.
Mimi natamani kujua kwenye upande wa vitu ambavyo unavifanya wewe.
Ndio.
Nikutoe jukwani nikulete huku mtaani. Kwenye hivi ambavyo unavifanya, ni unatoka na idea nyumbani kwamba naenda kumuuliza mtu swali fulani, au unapomuona ndo kitu kinakuja kwamba huyu nimuulize kitu fulani?
Natokaga na ideas nyumbani na naziandikaga kabisa. Kwa mfano nilivyoanzaga ya kwanza nilivyoanzaga nayo mtaani ni ile kwamba tunampigia mpenzi wako na kutaja jina. Kwa hiyo nilivyoenda zikaenda, unajua bongo ana tabia ya kuchoka kitu.
Yeah.
Yaani mbongo hata yani sawa, lakini nikiendelea kufanya zile pale watu wanakuwa tena engagement inaanza kupungua, views na nini. Kwa nikasema sasa hapa inabidi nibadilike. Mtu amwambie mzazi wake kwamba nimepata mimba. Hii badilike. Kwa hiyo tunaandikaga kabisa. Mwambie nataka sijui nimepata mpenzi labda dini tofauti na mimi, nataka tubadilishe dini. Kwa hiyo ni vitu ambavyo naviandika. Najua sasa hii hapa labda nitachapa labda clip 5 au 10. Tanzania kishaanza kuchoka mimi nitabadilika, nitaenda kwingine.
Okay.
Very nice.
Sawa.
Bana brother, mimi tumezungumza sana. Kama kuna kitu nataka uambie watu wako kwa ajili yako wewe na wadau, tumia hiyo fursa kuambia, kwa sababu umesema ni mwezi upi utakuwa na huo mwezi unaokuja.
Sawa, sawa. Mwezi wa 11 unakuja.
Kazie hapo, alafu pia waambie mashabiki wako, maana redio ina kawaida kuingiza watu wapya.
Sawa sawa.
Kama kuna mtu mpya hapa, mchukue kabisa, mpeleke huko ambapo upo, ndo maana ya interview.
Sawa sawa. Mashabiki zangu ambao wanamfuatilia Kiredio, mwezi wa 11 nimeuandika sana mpaka watu wanafunzi bado sijapost tangazo lolote kwamba nina show mwezi wa 11, lakini wanafunzi wa vyuo wanajua kwamba mwezi wa 11 Kiredio ana jambo lake.
Ndio. Ndio.
Mwezi wa 11 nataka nibadilishe taswira ya nchi kidogo. Msanii wa muziki akiwa na jambo lake kubwa, nchi nzima inaangalia kwamba Diamond anafanya kitu fulani, Alikiba sijui Marioo anafanya kitu fulani.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini comedians wanafanya jambo tena at least mimi clip yangu kama kwa mfano ya jana imeenda, nimewachukua watu wote pa nchi imesimama pale. Kwa hiyo mwezi wa 11 najaribu kufanya jambo ambalo nchi itakuwa active kuangalia. Serikali yetu itakuwa active kuangalia kwamba kumbe vijana wanaweza wakafanya kitu. Kwa hiyo mwezi wa 11 show, okay, sitatoa tarehe ya show, lakini before ile main event day kutoka kuna activation days kwa kama wiki 3 za promotion, ambazo hizo wiki 3 nitazunguka vyuo zaidi ya 10. Kwa hiyo unaweza ukawa hapo uko ofisini ukaangalia maisha ya wanafunzi wa vyuo, ukafurahi, ukacheka ukiwa papa unaona chuo cha UDSM wanaishije, wana hivyo, mahusiano yao yakoje, hivi na hivi kila kitu.
Safi.
Kwa hiyo ni mwezi ambao nataka ni wiki 3 zile ziwe za moto.
Hata serikali ikiangalia hivi anasema huyu kijana ana kitu.
Anaweza akatumika.
Tukitaka vijana hem tuongee na huyu kijana. Kwa hiyo nataka tufanye kitu ambacho kitakuwa ni kizuri, na pia kwenye event day ile content ya event ambayo tumeiandaa ni nzuri, ambayo mtu akija au hata asipobahatika kuja akaja kuona video anasema wewe ya pili mimi sitaki kukosa. Kwa hiyo tunaweza tukafanya kitu ambacho vijana bana na sisi tumefanya kitu chetu.
Nakuelewa, yani production lazima iwe production.
Kwa hiyo kama wewe ni mwanafunzi wa chuo au ni kijana au ni wewe ni uko kazini lakini ushapitia maisha ya chuo, hata ukiona video zangu kuna vitu na relate.
Yeah.
Tunakukaribisha kwenye show yetu ambayo itakuwa mwezi wa 11. Kwenye page zangu utaziona. Page yangu ya Instagram natumia kiredio underscore, TikTok natumia underscore kiredio, na mitandao ile ambayo naitumia sana sana hiyo hapo.
JR, wakati tunaondoka tumbrief tu Mtanzania, kwa nini kiredio?
Ndio.
Aha, kwa nini kiredio? Kiredio bana, ile jana nilipewa darasa la tatu.
Darasa la 3.
La tatu na mwalimu wangu.
Yo.
Unajua yeye tabia, mwalimu akiwa yupo wanafunzi wanasumbua. Alafu mwalimu anakuja anachungulia kwa dirishani hivi. Sasa mwalimu kutembea tembea madirishani pap, akanikuta pale mimi nasoma taarifa habari.
Ndio.
Nilikuwa nataka taarifa habari zangu nyumbani. Za kuchekesha chekesha. Afu darasani watu walikuwa wasumbui darasani kwangu. Pakiwa mna mwalimu naenda pale mbele. Nazisoma watu wanacheka. Sasa nazisoma pale watu wanacheka.
Ndio.
Ghafla nashangaa mbona watu hawacheki tena?
Okay.
Mimi naongea naongea watu hawacheki. Kumbe kuna mwalimu tayari yuko dirishani.
Ndio.
Kaniangalia afu akaja kaingia pale pap. Haya, njoo. Hivyo ulivyokuwa unavisema hapa, tunakavisema ofisini. Baba. Mimi hapo unavyoniona mimi naweza nikaa na mwili.
Mwalimu wa hisabati au mwalimu gani?
No, siku au mwalimu sijui ni wa Kiswahili, sikumbuka kama sio Kiswahili study za kazi. Sasa mimi hapa huu mwili wangu unaweza kuona ni mdogo mdogo, lakini mimi hapa sasa hivi ndo at least nimekuwa. Mimi nilikuwa ni mdogo nyinyi. Nilikuwa kadogo sana tunaongea. Kwa mama akanichukua akajua unajua ukipelekwa ofisini unakuwa hata una aibu sijui na nini. Mimi nikafika pale ofisini nikatoa karatasi langu. Haya walimu, hebu msikilizeni anachokuwa nakifanya. Walimu wananiangalia. Mimi nikaongea. Hata sikuchapa mwalimu. Hebu ondoka hapo, unaongea kama kiredio. Mimi nikaondoka. Sasa mmoja alikuwa anatufundisha akija pale. Yule kiredio yuko wapi? Futa ubao. Yule kiredio yuko wapi? Kaleta chaki. Yule kiredio baba watu na wanafunzi wanaanza kucheka. Kiredio unajua moshi.
Moshi hiyo.
Unajua wanafunzi pia wanafunzi wale darasa la 3, jela la 5 wanaanza kiredio kiredio. Nimeenda sijui darasa la 4 la 5. Jina langu likapoteaga yani. Ukimuulizia Vincent yani Vincent yupi anasoma darasa la 5 sijui. Darasa la 5 kuna Vincent. Mpaka baada kumbe ni kiredio, ungesema kiredio. Basi ndio jina nimeondoka nalo mpaka leo nilikuwa na ngoja tu nilitumie hilo.
Okay.
Safi.
Yeah.
So asante kwa ajili kwa mwalimu wa kama Kiswahili au
Yule afu mimi nimetoka Moshi muda mrefu kidogo, nikienda tu na bado mkutano nimeenda kwa kazi narudi. Sina uhakika sana lakini kuna mtu aliniambia kama yule mwalimu, I don't know, maana walimu wetu wengi wameshatangulia mbele zake ambao alitufundisha msingi. Sasa kuna siku kwa piga story, kuna mtu mmoja akawa anasema yule mwalimu kama alishai kufariki au hajawahi kufariki. Kwa sijui, natamani nitaenda Moshi kwa sababu hizi events zangu ambazo nakwambia nafanya mwezi wa 11 ikienda vizuri.
Ndio.
Vyuo vikuu viko kuna Dodoma, kuna Mbeya, kuna Mwanza, kuna nini, na ni huko kote nina mashabiki. Kwa hata mimi naweza kama Diamond anafanya festival zake anazunguka huko, na mimi naweza nikasema bana mimi naanzisha ba festival yangu ya kitu fulani.
Ndio.
Naenda Dodoma, naenda Mbeya, naenda Arusha, Mwanza. Yaani na plans nyingi sana. Kwa hiyo pia natamani nikienda Moshi nitajua, nitafika kwa yule mwalimu kama
Ndo maisha yanatakiwa yawe hivyo.
Mshukuru.
kumshukuru. Na natamani hata zile habari ambazo tunazidoubt ziwe ni uongo, nimkute yuko hai. Lakini pia kama atakuwa ameshatangulia mbele zake hatutakosa kitu cha kufanya kwa sababu ni jina ambalo ni unique. Ukiwa tu mtu unamjua kiredio, kila mtu anakuja kwangu. Kwa sababu wewe huwezi hata kwenye cycle marafiki zako, hamna mtu ambaye anaweza kuanza kwamba na rafiki anaitwa Kiredio.
Okay.
Na sasa mtu aje kwambia unamjua Juma. Juma yupi, Juma yupi, Juma yupi, lakini mtu akija Kiredio, na ni jina ambalo pia limekuwa limenisaidia sana. Limekuwa ni rahisi kwenda. Unajua wanakuambia kwamba ukiwa unafanya kitu, choice of name pia ni kitu kizuri sana.
Yeah, kabisa,
Yeah.
Yeah, kwa hiyo namshukuru Mungu sana kwa hiyo.
kabisa. Nice bana, tunamaliza na kazi ya mwanao Kapoza yuko na Bosho.